Shogangu. Ndo hivyo, mimi nipo ile sehemu ambayo nimekuambia. Ndio, na sio bwana tu, yani ni bonge la bwana. We, usiseme kama unanijua. Si unajua mimi sina tabia za ajabu. Ni mkarimu mtoto wa watu. Ndo hivyo basi. Sasa nisikilize nikwambie. Yaani wiki nzima nitakuwa nimefungiwa na kula raha tu kama unavyonijua. Kwa hiyo usimwambie mtu yoyote nilipo. Hata mama yangu. Yaani nikikwambia usimwambie mtu namaanisha.
Pili, mimi nadhani unajua jinsi gani sana na kumpenda Tunu, na ukizingatia wewe ni mtu wa karibu sana, hivyo unajua kuwa nakosa hata kuwa na amani katika kipindi kichote hiki. Hata usingizi siupati, ule usingizi ambao unastahili kabisa kama mwanadamu kupumzika, na hiyo yote kutokana tu na mapenzi yangu nilionayo kwa Tunu. Tafadhali naomba usinifiche, niambie Tunu yuko wapi.
Adivani. Asa mimi nikajua kwamba Tunu yupo kwako, alafu tena wewe unatoka unakuja kuniuliza mimi kuhusu Tunu. Sio kweli. Siamini kinachokisikia.
Pili, huwezi kuelewa tu maumivu gani ambayo unayapitia, huwezi kuelewa, lakini kweli napitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu, na hiyo yote kutokana na mboni zangu sijamuona Tunu. Najitahidi kumtafuta kila sehemu, lakini sijabahatika kumuona wala kumsikia sauti yake.
Adivani, mimi sijui kuhusu Tunu alipo. Nimejaribu kumtafuta mtaani hadi kwao, lakini napata majibu kwamba hayupo na hajulikani alipo. Nikashindwa tu kuja kwako kwa sababu sipajui. Na labda mawazo yangu yote na fikra zangu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nikajua Tunu yupo kwako kwa sababu wewe ndo mwanaume wake na umemshamtolea posa. Kwa hiyo mimi ndo nilichokuwa nakijua. Kwa hiyo shemeji yangu mimi hata sielewi kuhusu Tunu. Ananitia sana wasiwasi. Ananitia mashaka. Na ulivyokuja wewe kuniambia hayo mambo kwamba wewe mwenyewe haujui Tunu alipo, unazidi kunishangaza, yani nazidi kupata hofu.
Sawa, ila mimi nikuombe kitu kimoja. Endapo utabahatika kuonana naye, tafadhali naomba mwambie anipigie, nisikie tu japo sauti yake.
Usijali, popote nitakapomuona nitamshika mkono, nitakuja naye kwako. Na pole sana kwa unayopitia, maana najua hiyo hali ulionayo.
Asante, ila nakuomba na nakusisitizia, endapo utabahatika tena na tena na tena kumuona, mwambie anipigie simu nisikie japo kuwa tu sauti yake.
Sawa,
Mimi naenda.
karibu. Umekuja hapa unaulizia Tunu. Tunu yuko wapi? Sijui nini unajua. Wewe mwanaume mzima huna hata hayo, mwanaume huna hela, hujulikani mbele, huonekani nyuma, unamuulizia Tunu. Mtoto sasa hivi kosa kimbezi tena Mbezi Beach anajilia vyake, mtoto ananawili na hisi kwa alipo shogangu ananenepa. Maana soko ule mshefa aliopata. Mtoto anakata tu kwa anauchezea. Kitu gani? Mwanaume hela huna, mbele hujulikani, yani nyuma hujulikani. Yani wewe sijui mwanaume aina gani yani. Yani bora yani tena nimemuogopa tu kumwambia hapa hapa ningeambia Niombe shoga yangu siku cheupe tukatafute riziki, maana riziki huna. Hey. Ah, mtoto sasa hivi katulia tu anapiga upepo wa bahari mtoto. Ana baya. Baki hapo Tunu yuko wapi? Tunu yuko wapi? Watu wanajilia vyao.
Karibu sana.
Asante mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari ya nyumbani?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Hawajambo nyumbani?
Alhamdulillah, ya jambo wazima kabisa.
Sawa sawa. Mimi zumuni la kukuita, nataka nikuulize kitu. Hivi unamfahamu Tunu?
Tunu. Njoo tena. Tunu? Tunu hapana kwa kweli. Yaani Tunu ndio hilo jina kiukweli ndo nalisikia kutoka kwako.
Unajua alikuja binti mmoja wa ajabu sana humu ndani. Yaani hata mazingira aliyoingia kaingia kiajabu ajabu tu. Geti imefungwa, lakini nilimshtukiza huko humu ndani. Wakati namuuliza tunaongea, ghafla katoweka. Na nimejaribu kumuuliza rafiki yako kwa sababu mimi nafahamu yule ndio rafiki yako mkubwa sana. Nimejaribu kumuuliza rafiki yako, rafiki yako kuna majibu anayenipa yananitosheleza kichwani mwangu. Yaani yeye ananijibu juu juu tu. Sasa sielewi, hivi vitu vinanichanganya.
Mimi yule ni rafiki yangu. Nimesoma naye kutokea kindergarten, baby class mpaka sekondari. Namjua vizuri tu. Sema tu ndio hivyo uchumi tu hapa, wakati mambo fulani fulani kwa wazazi wangu nini ulilegalega, ndio maana yeye akaenda chuo, akaenda wapi huko maisha yakamnyokea kidogo. Lakini nimfichie siri tu. Mimi Edi namjua. Nimfichie siri tu. Edi ni malaya. Hapo nimemfichia siri. Lakini wewe mimi sitaki hilo lijue. Kama Edi ni malaya, mimi sitaki hilo lijue. Mimi nitafanya juu chini, nitamchunguza, nitamuuliza kuanzia A mpaka B mpaka Z. Aniambie Tunu ni nani anayekuja kumsumbua? Maki amekusumbua. Wewe mtu anakujaje anapotea? Yeah, si bora tu angepotea afu abaki humu humu ndani, yani kwamba ukimuita anakuja, lakini sasa mtu kapotea mazima mpaka unasumbuka mzee wa watu.
Basi mimi nashukuru sana, na kama utanisaidia katika hilo nitashukuru sana, kwa sababu nachanganya sana akili.
Sawa mzee wangu.
Sasa basi mimi nashukuru kijana wangu, wewe unaweza ukaenda, hebu chukua hii nayo ukapata japo maji ya kunywa njiani.
Mzee wangu. Mwekundu huu mchana huu, jua kali yote ile unanipa mwekundu.
Sawa sawa, hiyo pesa upite kununua maji. Unajua jua kali sasa hivi, maji, soda. Mimi nashukuru sana, hili jambo naomba ulifanyie kazi, alafu unipe taarifa jinsi ilivyo.
Asante sana. Sawa mzee wangu.
Napata tabu sana.
Yaani hapa umenipa nguvu. Yaani hii nazunguka zunguka naweza kushangaa kesho asubuhi hapa nimekuja tena nimekugongea nija kukupa jibu.
Hamna shaka.
Mimi wewe ndugu yangu lazima nimwambie, yaani hicho anachokifanya nimeamua tu kumfichia siri hapa kwa babake, lakini huo umalaya inabidi aache.
Ehe, afadhali nimekuona afande.
Tunafahamiana?
Afande, nafuatilia lile swala la mwanangu.
Ndio, nakukumbuka sasa. Unajua watu ni wengi sana. Kwa hiyo anaingia, wanatoka, wanaingia. Hii sura nilikuwa najaribu kuangalia nimeipata wapi? Sasa ndo nagundua. Hivi yule mwanao bado hajaonekana tu?
Hajaonekana afande mpaka leo.
I say, ili jambo liko serious kwa hivyo. Sasa mama, nakuhakikishia nitalivalia juga hili jambo lako, nitalifuatilia hatua kwa hatua kwa marafiki zake wote ili niweze kujua je, huyu mtoto wako yuko sehemu gani. Na kuahidi na nakuondolea wasiwasi kabisa. Nitalifanyia kazi ili jambo.
Nitalifuatilia hadi nihakikishe mwanao anapatikana. Umenielewa?
Sawa afande, lakini afande, mtoto anauma, naomba ujitahidi.
Najua mama.
Sipati usingizi afande kabisa.
Pole sana mama, lakini serikali ina mkono mrefu na kuahidi na nakuhakikishia mwanao atapatikana. Usiwe na wasiwasi.
Unanipenda.
Bwana jamaa, haya maisha bwana, Mungu akiamua kukupa mtu unatoka chapu. Bwana, kuna jamaa nimesoma naye, rafiki yangu nimekutana naye ana pesa chafu sasa hivi.
Wewe hao wengine mafrimaso wewe, bora unakuwa unawakubali kubali.
Ah, Freemason kitu gani jamaa? Jamaa mtu katoka.
Mimi ndio maana nashangaga watu sasa hivi eti wanamuona Chief Goodlive Mungu mtu, kumbe yule tapeli tu.
Angalia wewe anaongea pombe, mimi namwambia vitu vya msingi. Nimekutana na jamaa kanipa namba yake, nimesoma naye, ana pesa chafu.
Mimi nakwambiaje, kuna mabosi wengine wapo kwa ajili ya kuwatoa watu kafara.
Utafute. Hakuna bwana wewe.
Tumia
Ah, wewe unaongelea pombe, wewe kwanza si chawa tu.
chawa mwenyewe makalio yako.
Angalia sasa. Ashalewa huyu.
Afu nimekumbuka nimemtaja mabosi. Babako leo mimi aliniita nyumbani kwenu, akaniambia nikuulize maswali ambayo mimi mwenyewe nimeona yana mantiki. Samahani kidogo. Mimi mwenyewe nimeona yana mantiki. Anasema Tunu ni nani? Tunu.
Sikiliza Diki. Hapa sisi tunakunywa, mambo ya kifamilia tunaongelea nyumbani.
Chafu
Sawa. Oa. Tunyweni hapa.
You my friend. You my friend. You my friend is special for me. Sawa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Swala la business na masuala ya familia nyumbani nyumbani, ya hapa ni hapa.
Hapa ni baa.
Saizi now is the time ya kukata tu.
Sio mambo ya baba, sijui kasema hiki, sijui nini.
mimi baba yake kaniagiza
Sasa wewe si chawa.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
chawa mwenyewe.
Mambo ya nyumbani acheni nayo, mada zikeni, tunyweni.
Tumefuta.
Hapa tufurahi.
Tumefuta. Tufurahi.
Tufurahi.
Yes, tufurahi. Mimi nafungua jipya. Tufurahi.
Acha tufurahi.
Ukisikia kumekucha, jua matatizo yameamka. Ukisikia kumepambazuka, yanapoenda wenzangu wameingia kwenye mandinga yao, mie za kiguna njia. Sema yule Seven simkubali yule, eti oh, huyu kwao hapo tusiatembee kwa mguu, malaya nini baba babake. Ukisikia kumekucha, ngoja ni umwage hapa, unaweza kushangaa. Jamani, au nilale hapa hapa. Ukisikia kumekucha, jua macho yangu unaona mama! Yesu! Huku! Huku Yesu!
Halo. Ah. Faza Kingi, vipi mtu mzima? Uchawi nini tena mwanangu? Ah, sijaongea naye kabisa ni mwanangu. Sema umeona nini?
Oa, oa tutie. Oi.
Baridi, baridi. Vipi?
Fresh vipi damu yangu?
Kama kaa.
Kama kaa. Mwanangu, sio niseme mapicha picha, sio niseme mamovie hata sielewi labda damu yangu.
Da, uchawi nini?
Tunu. Wewe amini mwanangu. Tunu amepotea.
So kama nacheka na kudharau au vipi kichau wangu? Sema nakuona wewe mtoto mdogo afu unashindwa kufikiria vitu vidogo. Yaani wewe mwanangu, yani unapauka unakondeana. Uchawi Tunu, Tunu nani umepagana jina au vipi mwanangu? Machula hapo kibao mtaani tena chuchu konzi saa 6 vitoto vya 2000 nini mwanangu unakuja kupagana Tunu. Tunu nani sasa?
Tuti. Unajua nashindwa kuelewa. Sawa, kuna wanawake wengi wazuri, lakini bado sijaona kumlinganisha na Tunu.
Yeah.
Tunu ni tunu yangu tu katika maisha. Alafu kitu kingine, hebu nikuulize tu.
Ah.
Hivi wewe unapokuwa ukikosa hizo system zako, umekosa vitu vyako unajisikiaje mwanangu?
Mimi najisikia vibaya mwanangu.
Sasa ndio ilivyokuwa kwangu. Yaani ninapomkosa Tunu huwa na lost, sielewi kabisa damu yangu.
Sema mwanangu, mimi nilikuwa nakuona kichau maana una akili, lakini sijategemea kama utakuja kunasa kwa Tunu. Tunu yule chula tu. Usikute unahangaika mwanangu, unakondeana, unatembea kama chizi, umepaukiana, una mbele wala nyuma, unaenda hivi, mimi nikajua kama unarudi hivi. Sinajua kisa Tunu afu yupo kwa bahasha yake. Sema no wewe mwanangu, kama wewe umembelieve kweli, afu umempenda, mimi nikimuona nitakukolu, nitakustua kutokana na wewe jambazi langu, ila Tunu chula tu mwanangu.
Barida Tuti, mimi nakuelewa. Lakini nakwambia kitu kimoja. Najua hujaionja ladha mapenzi. Ila siku kuja kuionja ladha mapenzi, utaelewa nini namaanisha mwanangu.
Unachekesha mimi demu wangu ganja, kichau wangu, mimi bange every day mwanangu.
Barida.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadari. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana, ndo maana